Kwa ambao mnafuatilia, mnakumbuka nchi yetu imefanyiwa tathmini na shirika la fedha duniani IMF, na tathmini yao waliitoa juzi tarehe 13 Desemba. Mission ilikuwepo kwa muda kidogo nchini, na ni mission ambazo zipo nchi mbalimbali duniani. Kuna mpango unaitwa Policy Support ambao wanaita Policy Support Instrument. Huu ni mpango ambao nchi yetu iliusaini mwaka 2014 kwa maana ya wataalamu wenzetu hawa wa mambo ya uchumi na fedha duniani kutusaidia kwenye masuala ya namna ya kuimarisha uchumi. Na sio mpango wa kupewa fedha kwa maana ya mikopo au msaada. Ni kama unavyosema policy support. Kwa hiyo ni msaada kwenye maeneo ya sera na namna ya kuimarisha uchumi. Sasa walikuwa hapa wataalamu mwezi uliopita kuanzia Novemba, na wamekamilisha mission yao hivi juzi. Sasa tuliona tuwape taarifa sahihi ya nini kilichotokea, kwa sababu kama kawaida vyuma vimebana na ajenda vile vile zimebana. Watu hawana ajenda, kwa hiyo ni kurukaruka tu. Mtu akisikia hiki hajasoma karuka, akisikia hiki hajasoma vizuri karukaruka. Kwa hiyo tulizani tutumie fursa hii kama serikali pia kutoa ufafanuzi kuhusu ripoti au taarifa ya wale wataalamu kuhusu hali ya uchumi wa nchi yetu. Sasa kuna mambo makubwa mawili ambayo wameyabainisha. Kuna namna ambavyo uchumi wetu ulivyo, kwa maana ya maeneo tunayofanya vizuri, lakini vile vile kama chumi nyingine duniani yako maeneo ambayo tunapaswa kuboresha. Sasa labda niwasaidie tu kwa maeneo yale ambayo tunafanya vizuri kabla tujaenda kwenye maeneo ambayo tunapaswa kuboresha. Kwanza, huu mradi unahusu nchi saba. Huu mradi wa kusaidia sera, maboresho ya sera, mifumo, unahusu nchi saba za Afrika, na pamoja na Tanzania kuna nchi ya Msumbiji, kuna Rwanda, kuna Nigeria, kuna Uganda, kuna Senegal na kuna Cape Verde. Hizi ni nchi ambazo zenyewe hazipewi fedha kwa maana ya msaada wa kifedha kwenye hii arrangement, isipokuwa zinapewa msaada wa kitaalamu. Kwa hiyo Tanzania sisi ni moja katika hizo nchi, na hawa wataalamu wamekuwa kwenye hizi nchi zote. Na labda kingine niongeze ni kwamba haya mashirika ya kimataifa yana misaada mingi inayotolewa. Kuna nchi zinapewa misaada ya kifedha, kuna nchi zinapewa misaada ambayo sio ya kifedha. Kwa hiyo kwa mwaka huu hata ukiangalia hii Desemba na Novemba, kuna nchi nyingi zimefanyiwa tathmini. Kuna nitaeleza kidogo baadaye. Kuna nchi nyingi zimefanyiwa tathmini. Sasa kwa Tanzania ni nini wameabaini? Cha kwanza, wamebaini kwamba hali ya uchumi wa Tanzania, yani utekelezaji wa mifumo ya uchumi wa nchi ni ya kuridhisha, kwa sababu wao wana vigezo wanavyoviangalia. Kwa hiyo kwa miaka mitatu minne tangu 2014 wameangalia mfumo wa uchumi, ukusanyaji wa mapato, wameangalia namna sekta mbalimbali zinavyochangia kwenye uchumi. Kwa hiyo conclusion yao ya kwanza ni kwamba uchumi wa Tanzania, kwanza uchumi uko imara na unakuwa kwa asilimia 6.8 kwa maana ya nusu ya mwaka huu. Nafikiri nyinyi wengine ni wachumi hapa, mnafahamu target yetu kama nchi lengo ni kufikisha 7.0 hata na zaidi kidogo. Lakini kuelekea, maana hata Desemba hatujamaliza, kuelekea nusu ya mwaka tayari uchumi wetu uko vizuri kwenye asilimia 6.8. Kwa hiyo wamesema uchumi wa Tanzania kwa kuangalia uko imara. Na niwaambie tu kuna nchi hapa sitazitaja kwa sababu za kidiplomasia. Tuko vizuri, yani hiyo lazima kwanza tuwe very bold. Tuko vizuri, hatujafika tunakotaka lakini tuko vizuri. Kuna nchi hapa imefanyiwa tathmini iko kwenye asilimia 1.1. Ni nchi ya Afrika, fanyeni utafiti. Na wanasema hawa wataalamu hawa hawa kwamba jamaa hawa kuelekea mwaka ujao wataenda negative uchumi wao, ukuaji wa uchumi. Sasa sisi tuko kwenye 6.8. Kuna nchi moja kubwa tu katika nilizozitaja hapa ya Afrika iko kwenye 5.
Na kitu. Sitazitaja nchi nyingine kwa sababu sisi tunazungumzia taifa letu, si ndio? Lakini fanyeni utafiti, angalieni tu zile review za IMF walizozifanya. Katika zile nchi karibu zote zilizofanyiwa tathmini Novemba mpaka Desemba, Tanzania uchumi wake ndio uko juu kwa maana ya ukuaji. Kwa hiyo kama taifa wala hatuwezi kupepesa wala kusita kujisifu kwamba kwa kweli misingi na sera tunazotekeleza zinasaidia kuimarisha uchumi. Zipo changamoto lakini tutaendelea kuzifanyia kazi. Jambo la pili, pamoja na kuangalia uchumi mpana, waliangalia pia si walikuwa wanatupa msaada kwa maana ya ushauri, fanyeni hiki, fanyeni hiki. Kwa hiyo kwenye utekelezaji pia wa ushauri wa kitaalamu, nchi yetu imekuwa rated au imepata daraja la kwamba imetekeleza vyema, kwamba inaridhisha. Sasa kuna nchi hapa nataka waandishi mfanye utafiti, kuna nchi anatoka mchezaji miongoni mwa wachezaji bora wa dunia. Sasa mtamtafuta wenyewe. Imefanyiwa pia tathmini Novemba hii na mwaka huu hawakupata hichi ambacho sisi tumekipata. Wana changamoto nyingi za kiuchumi na matatizo kama hayo. Sasa mtatafuta ni nchi gani na ya mchezaji gani. Lakini sisi kwa maana ya utekelezaji wa yale mawazo wanayotupa na utaalamu wa kiuchumi, tumekuwa rated kwamba inaridhisha. Wameridhika na utekelezaji wetu. Ziko changamoto wamezitaja na nitazisema, lakini kwa ujumla wameridhika. Jambo la tatu kwenye ripoti yao ambalo wamesisitiza nchi yetu imefanya vizuri ni kwenye kushusha mfumuko wa bei. Na kwa kweli moja ya sababu kubwa ambazo zimesaidia kushuka mfumuko wa bei ni Watanzania popote walipo vijijini wamejitolea sana kulima, kuzalisha mazao. Kwa hiyo kwa kweli ukiangalia bei ya mazao na bei ya vyakula imesaidia sana kushusha mfumuko wa bei. Na wao kwenye utaalamu wao walipanga Tanzania kufikia mwaka huu mfumuko ungekuwa zaidi ya 5% wao walivyoweka malengo. Lakini sisi tumefanya kazi kubwa na tumefika, tuko chini ya 4%. Kwa hiyo tuko vizuri yani. Chini, yani tumeenda chini ya malengo ambayo walizani sisi tungekuwa juu zaidi. Na kama ninavyosema bado mnaweza mkafanya utafiti, nchi nyingi ambazo zimefanyiwa hii tathmini nyingi sana hali ni mbaya. Kuna nchi ziko 6%, kuna nchi mfumuko kwa 7% na maeneo kama hayo. Kwa hiyo kuna eneo la lingine ambalo IMF wametupongeza kama nchi ni hilo la serikali kuchukua jitihada mbalimbali za kuhakikisha kufikia Novemba, kwa takwimu za Novemba, mfumuko wa bei uko chini hata wa kiwango ambacho wao walizani tusinge kifikia. Na kama nilivyosema, tuwashukuru wakulima popote walipo. Fakta kubwa ya kushuka imekuwa uzalishaji mkubwa wa vyakula, na nitumie fursa hii kuwasisitiza, kuna mvua zinaendelea kunyesha, tuzitumie ipasavyo kulima, tutafute wataalamu wa kilimo watusaidie kuzalisha zaidi ili mfumuko uendelee, at least kwa eneo la chakula uendelee kuwa chini. Eneo jingine ambalo limeelezwa kwenye ripoti yao na ambalo ni credit kwa nchi yetu ni serikali kulipa madeni. Moja ya vitu ambavyo wamenoti ni kwamba of course sisi kama nchi tuna madeni na hakuna nchi ambayo haidaiwi duniani. Tuna madeni na nyinyi mnafahamu kwamba duniani ukifika 56% au 50 kwenda juu, uwiano wa deni na mapato ya taifa ikifika 56% unaonekana uko kwenye hatari na unaweza hata ukazuiwa duniani kukopa. Kwa sasa Tanzania tuko kwenye 34%, hatujafika, tuko mbali, yani tunakopesheka kwa kifupi. Lakini wao walichokuwa wanaangalia, je, hayo uliyoyakopa hata kama unakopesheka unalipa? Sasa wametuangalia, wameridhishwa pia na hilo eneo kwamba serikali imekuwa ikilipa madeni yake yale ambayo yamemachua. Na juzi mlimsikia Mheshimiwa Rais katika kipindi cha miaka miwili ya awamu ya tano kwa mfano, serikali imelipa zaidi ya bilioni 900 za madeni mbalimbali ya ndani na vile vile Madeni ya yani tuseme ni wasambazaji wa huduma mbalimbali waliokuwa wanaidai serikali kwa maana ya ndani na nje. Lakini mlikuwa mnafahamu pia kwamba kuna madeni ya wastaafu zimelipwa zaidi ya trilioni 1. Kuna deni la trilioni 1.5 zimeshalipwa trilioni 1.3. Sasa wenyewe hao wenzetu wataalamu wa uchumi duniani wameona kwamba kwa kweli kama kuna kitu tunafanya vizuri kwenye uchumi wetu ni serikali. Pamoja na vyuma vimebana kidogo, lakini inarudisha inalipa madeni taratibu taratibu kuwaondolea watu ugumu wa maisha. Na mtakumbuka kwenye press briefing tuliyofanya Dar es Salaam, hata kwenye madeni ya wafanyakazi serikali pia kwenye robo ya kwanza kwa mfano mwaka huu kati ya Julai mpaka Oktoba serikali ilitoa jumla ya bilioni 37. Haya ni madai ya wafanyakazi. Labda likizo mtu alikwenda hakulipwa. Kwa hata kwa upande wa wafanyakazi serikali pia imeanza kulipa madeni. Kwa hiyo hawa wataalamu kwa kweli baada ya kuona yote haya wakasema pia kwenye eneo hili Tanzania ukilinganisha na nchi nyingine inaridhisha. Na wametusisitiza kwa kweli tuendelee kulipa. Na wale tulioko wote Chimwaga jana mlimsikia Mheshimiwa Rais alisema fedha za kulipa madeni zipo, tuko vizuri, isipokuwa tu hatutamlipa mtu kwa sababu kaleta karatasi anadai. Sasa walimu nafikiri jana mmesikia changamoto waliopewa, kila mtu akajitathmini upya. Kama alichomekea deni fulani akidhani ni awamu ya kulipwa tu, basi akajipange upya. Kwa hiyo wamepewa changamoto. Kwa mfano walimu wana madeni ya zaidi ya bilioni 20. Rais amesema ana uwezo kuzilipa ndani ya siku 20 au 30, lakini yawe madeni na madai sahihi. Kwa hiyo kuna uhakiki kwa ujumla unaendelea kwenye utumishi wa umma na yale ambayo yanahakikiwa kama nilivyosema wameanza kulipa. Kwa hiyo hii imechangia sana wenzetu kuona kwamba nchi yetu inafanya vizuri kwenye hili eneo. Sasa kuna nchi moja, naisisitiza tena, ya mchezaji mmoja mkubwa duniani imefanyiwa pia tathmini kama sisi. Wao ni kwa upande wa kusaidiwa kifedha. Sasa mtaitafuta. Sisi tuna uwiano wa deni la taifa na mapato ya nchi uko kwenye 34 kama nilivyosema. Hawa jamaa wako kwenye asilimia 126. Yaani hawakopesheki. Sasa wataalamu kama hawa wanapokuja kwenye nchi yetu na kuona sisi tuko vizuri, tuna manage vizuri deni, ukopaji, lakini pia tunalipa, sio vitu vya mchezo mchezo na sio vitu vya kujidharau kama nchi. Kwa hiyo wakati fulani inasikitisha kuona Mtanzania anakurupuka, anaenda kwenye mitandao anabwatuka tu bila kuangalia uhalisia wa hizi takwimu. Sasa hiyo ni nchi kubwa na ni nchi ya Ulaya. Hoi. Kwa kifupi wako hoi. Kiwango cha mwisho cha kudaiwa uwiano ni 56, wako 130 na kitu. Hoi kabisa. Ingawa wewe mchezaji anawaangalisha kidogo. Sasa mtamtafuta ni nani? Eneo jingine ambalo wataalamu wa IMF wameisifu nchi yetu ni kwenye eneo la hifadhi ya fedha za kigeni, kwa maana ya uwezo wa nchi kununua bidhaa mbalimbali kwa fedha za kigeni na kuagiza kutoka nje. Kwa ni eneo wametusifu kwamba hifadhi hiyo imeongezeka, yani uwezo wa serikali wa kuweza kununua bidhaa kwa fedha za kigeni, ile akiba imeongezeka na iko kwenye kiwango kizuri. Kwa hiyo ni eneo jingine ambalo wamesisitiza. Kuna eneo jingine la upande wa mabenki. Nitazungumza kwenye changamoto walizozitaja, lakini upande wa mabenki sifa moja kubwa walioigundua wao ni kwamba nchi yetu benki nyingi zina mitaji ya kutosha na zinajiendesha vyema, ingawa wamesema kuna benki chache sana hizi ndogo ndogo ambazo zina changamoto ya uendeshaji, na BOT imekuwa kama msimamizi wa sekta inafuatilia. Na ndio msikia Rais, Mheshimiwa Rais jana na juzi amezungumzia sana sekta hii kwamba zile nyakati za watu kuibuka tu na kuanzisha benki kwa kweli sasa hivi serikali inafuatilia kwa kina uendeshaji wa baadhi ya benki, kwamba zipo ambazo huenda hata zikafungiwa au zikaondolewa kama hawataweza kutimiza masharti. Lakini kwa hawa wataalamu wa benki, kwa hawa wataalamu wa mfuko wa fedha duniani kwa ujumla wamesema benki nyingi za Tanzania kwa maana ya mtaji na uwezo wa kujiendesha ziko vizuri. Sasa kwenye tathmini ya nchi nyingine duniani hususan zinazopewa fedha ya mwezi Novemba mwaka huu, na baadhi ya wataalamu hawa hawa wa IMF, kuna nchi nyingi zina hali mbaya benki zao kwenye hili eneo. Kwa hiyo sisi kuwa rated kwamba benki zetu nyingi mtaji ziko vizuri, zinajiendesha vizuri, isipokuwa chache sana, maana yake ni sifa kubwa kwa nchi yetu. Na kwa ujumla IMF imetambua mageuzi makubwa yanayoendelea nchini chini ya serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa maana ya upande wa kusimamia ukusanyaji wa mapato, matumizi. Maana yake sio tu unakusanya alafu zinapotea, lakini unakusanya, na kama mnavyofahamu mapato na makusanyo nchini yameongezeka sana. Tulitoa tu mwezi uliopita takwimu, na tutakuwa na press briefing nyingine Januari, tutaeleza zaidi za nusu mwaka. Lakini kwa ujumla ukiangalia katika miaka miwili makusanyo ya mapato yametoka trilioni 9.9 mwaka 2015 mpaka kufikia trilioni 14 mwaka huu. Kutoka trilioni 9 makusanyo nukta 9, au kwa namna nyingine kutoka wastani wa bilioni 850 hivi mpaka kufikia makusanyo kwa mwezi trilioni 1.3. Sasa kwa mwaka mzima tulikuwa nyuma kabla ya awamu ya tano tunakusanya wastani wa trilioni 9.9. Sasa hivi ni wastani wa kwa mwaka trilioni 14 za Kitanzania. Kwa hiyo hilo pia wameliona kwamba mageuzi mengi yanayofanywa na serikali ya awamu ya tano yameongeza uwezo wa serikali kupata mapato. Msisitizo wao mkubwa ni kwamba tutumie vizuri, na hilo si hoja, wote mnafahamu kwamba moja ya msisitizo na ajenda ya awamu hii ni kuhakikisha mapato ya serikali yanatumika ipasavyo. Kwa hiyo kwa ujumla hayo ndio ambayo wameyazungumza. Sasa kuna changamoto ambazo wamezitaja kuhusu nchi yetu. Changamoto ya kwanza sio changamoto, ni kama maoni, kwa maana kwamba wamesema serikali lazima isisitize kuendelea kukusanya kodi. Sasa hilo nafikiri wote mnafahamu, wala sio la kutuambia. Hilo ndio eneo kubwa ambalo serikali inasimamia kuhakikisha kodi popote ilipo, iwe kwenye madini, kwenye viwanda, kwenye mchanga, kwenye kilimo, popote ilipo serikali inapata kodi yake inayopaswa. Lakini kingine wametushauri kwenye spending, kwenye matumizi, nalo hilo pia kama ninavyosema sio hoja, wote mnafahamu serikali imechukua hatua kubwa sana na ngumu za kuhakikisha hakuna matumizi holela na yasiyo na msingi katika utumishi wa umma. Kwa hiyo mambo mengi mnayafahamu, safari za nje kwa sasa huchomoki tu, umealikwa London, uko juu ya ndege unakwenda, unajaza fomu, unajenga hoja, na zimepungua sana. Tumechukua hatua mbalimbali kwenye kuhakikisha mianya ya rushwa inazibwa. Kwa hiyo hiyo ni maoni wametupa na tunayapokea kwa kweli, tunaendelea kuyatekeleza. Eneo jingine, na huu ni wito wangu sasa kwa Watanzania, na Mheshimiwa Rais aliyasema juzi hapa Dodoma, ni kuhusu eneo la mikopo. Watu wanakopa walipi mikopo. Kwa hiyo benki nyingi zimeendelea kuwa na wasiwasi kukopesha watu, kwa sababu wapo watu wengi ambao wanachukua mikopo, wanalipa kidogo, wanapotea. Sasa hii ni swala la utamaduni. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwahamasisha Watanzania kwamba serikali imechukua juhudi kadhaa za kuhakikisha kwamba viwango kwa mfano vya riba ili vishuke. Imechukua hatua ya kupunguza ile kiwango cha akiba ambayo benki zinaweka kwenye benki kuu ili zisaidie kushusha. Lakini kwa kweli kama alivyosema Mheshimiwa Rais juzi, bado kumekuwa na wasiwasi kwenye benki. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwa niaba ya serikali, kwa kweli tujenge utamaduni mpya. Hata mikopo ya wanafunzi, si mnasikia? Watu wanasoma, wanapata kazi, wanatafutwa, mtu anakimbia kabisa. Kwa hiyo tujenge utamaduni, watu kikopa tulipe, ili wengine wakope. Kwa hiyo ni mzunguko kwenye uchumi. Kwa hiyo hilo wameliona na wametusisitiza. Kwa hiyo kwa ujumla niseme sisi kama serikali tumeridhishwa na maoni ya wataalamu hawa.
Yale mazuri hatutabweteka, tutayafanyia kazi, na maeneo yenye changamoto tutayafanyia kazi kama ambavyo tumeendelea kuyafanyia kazi. Sasa mwisho kabisa nifafanue eneo moja ambalo nafikiri kwenye ripoti ile haikueleweka. Kuna sababu nyingi, inawezekana Kiingereza ni kigumu kilichotumika na waheshimiwa wataalamu wa uchumi, au kuna baadhi yetu ndo kama kawaida tuko zama za kale za mawe, kila jambo siasa, kila jambo kubwatuka tu, kila jambo unakimbilia kwenye mitandao. Sasa kuna eneo ambalo nafikiri nilifafanue kwa kifupi sana. Kuna eneo hao wataalamu wamesema ni matarajio yao kwamba hali ya uchumi ya Tanzania itaendelea kubadilika na takwimu zitaendelea kubadilika, kwa maana kwamba kuna zoezi linaendelea. Nafikiri wametumia neno debasing. Labda nilisome properly ilivyoandikwa hapa, kwa sababu kuna watu ajenda zimekwisha, vyuma vimekaza sasa. Wanasema the team notes that the National Bureau of Statistics, kwa maana ya NBS, is engaged in rebasing the growth domestic product statistics, an exercise that is required of all East African countries. Kuna zoezi linaendelea katika nchi zote za Afrika Mashariki, sio Tanzania tu, ya kitu kinachoitwa debasing. Sasa naomba mnisikilize vizuri. Debasing maana yake ni nini? Maana kuna watu vyuma vimekaza kweli kweli, wakachomoka tu hapa na kusema oh, kwa hiyo takwimu zilizopo sasa sio sahihi, zinatakiwa zipitiwe, sijui na nini, zimekosewa na nini. Sasa debasing kwenye maeneo ya mambo ya statistics ni kwamba uchumi huwa hausimami. Si tunaelewana? Uchumi hausimami. Kuna shughuli mpya za kiuchumi zinaingia kwenye uchumi kila siku. Sasa kwanza nitoe historia kidogo ya hichi kitu ambacho wazee ambao kwenye vyuma vimekaza kwenye siasa wanasumbuka. Tanzania imeshafanya hii debasing kwa maana ya kuhuisha takwimu zinazotumika kwenye uchumi. Kwa kweli hii ni mara ya 5 tukifanya mwaka huu 2017. Ili zoezi la kuhuisha sekta na shughuli za kiuchumi ambazo zinachangia kwenye uchumi ni zoezi la kawaida katika masuala ya kupima ukuaji wa uchumi. Sasa sisi kama nchi kwanza, hili zoezi limeshafanyika mara 5 katika historia ya Tanzania. Mara ya kwanza ilikuwa mwaka 66. Mara ya pili ilikuwa mwaka 76. Mara ya tatu ilikuwa mwaka 92. Mara ya nne ikawa mwaka 2001 na likafanyika mara ya mwisho ilikuwa mwaka 2007, miaka 10 iliyopita. Kinachofanyika ni kuangalia shughuli gani mpya za kiuchumi zimetoka au zimeingia kwenye uchumi wa nchi ili muweze kupima upya. Kwa hiyo sio kwamba kabla hamjafanya hii kuhuisha ni kwamba takwimu mlizotumia sio sahihi. Hapana, takwimu zinazotumika ni zile zile zinazoendana na vigezo vilivyokubalika kwa wakati huo mpaka pale ambapo vigezo vipya vitatumika. Niwape mfano. Leo hii Tanzania kuna viwanda 17 vilikuwa vimekufa, vimefufuliwa chini ya ofisi ya msajili wa hazina. Hivi ni viwanda ambavyo vimeajiri watu, vimeongeza uzalishaji. Kwa takwimu na vigezo vya mwaka 2007 hivi vilikuwa nje ya kupima uchumi. Kwa ujumla kitaifa tuna viwanda zaidi ya 500. Hivi 17 nazungumzia vilikufa vikafufuliwa kupitia ofisi ya msajili. Lakini tuna viwanda zaidi ya 500 vipya vilivyoanzishwa ambavyo viko kwenye hatua vinazalisha, vingine vinakamilika, vinaelekea kuzalisha. Hizi zote ni vigezo vya kuangalia uchumi. Tuna shughuli mbalimbali mpya, kuna madini. Tumegundua juzi juzi hapa katikati, hii review vigezo hivi vya 2007 tumegundua hapa katikati gesi. Kuna madini, vito vipya vimegundulika. Lakini vile vile kuna viwanda kwa mfano vimetoka, kiwanda cha ufi sijui Mbeya wapi, havizalishi. Kwa hiyo kuna lazima uchumi kila baada ya muda tuangalie kuna shughuli gani mpya zimeingia na zinatumika vipi kupima Kupima uchumi. Nyote mnafahamu miaka 10 iliyopita hatukuwa na sekta pana ya kwa mfano kampuni za simu kama leo. Kwa hiyo kwa kifupi, wataalamu hawa na sisi tunakubaliana nao kwamba nchi zote za East Africa kwa kweli ziko kwenye hili zoezi, kwa maana ya kuangalia maeneo mapya yanayoweza kutumika kupima kiuchumi. Na kwa mfano niwape, tulipofanya mwaka 2007 hili zoezi, ninayo hapa press release ya mwaka 2007. Sasa sijui wengine mlikuwa wapi mwaka huo. Kuna press release hapa ya mwaka 2007 baada ya kuhuisha sekta mbalimbali ambazo kama mnavyokumbuka zoezi la mwisho kabla ya 2007 lilikuwa mwaka 92, 2001. Kwa hiyo walivyofanya 2001 wakaja kufanya 2007, miaka 6 baadaye. Walivyofanya hii debasing, kwa mfano pato la taifa, kwa maana ya pato la taifa liliongezeka kutoka bilioni 20 mpaka bilioni 26. Kwa hiyo ni kwamba wanaingiza vyanzo vipya na mambo mapya kwenye uchumi. Kwa mfano kwenye huo mwaka kwenye eneo la, tuzungumzie eneo la mapato, kuna eneo wamezungumzia mapato ya mwananchi. Pato la mwananchi lilikuwa jumla ya shilingi 547,000 kwa maana ya kwa mwaka, pato la mtu kabisa wa kawaida. Wakafika ikaongezeka kwenda 699,000. Kwa hiyo mara nyingi unapoingiza fakta mpya zinasaidia kuonyesha ukuaji zaidi wa uchumi. Kama kutakuwa na trend negative sawa, lakini kwa sababu unaingiza activity nyingine mpya na ni jambo la kawaida kiuchumi, huwa inasaidia. Sasa kwa hii zoezi linaloendelea litakamilika mwisho wa mwezi huu, na matarajio yetu ni kufikia Desemba 30 au 31 nchi zote za Afrika Mashariki zitatangaza mwelekeo wa takwimu mpya za uchumi kwa mujibu wa kila nchi ambavyo kuna maendeleo mapya kwenye shughuli za kiuchumi ambavyo yametokea. Mheshimiwa Rais anasisitiza na tumesisitiza mara nyingi kwamba hebu tufike hatua kama Watanzania basi katika kujenga nchi yetu, kuifikia Tanzania ambayo kila mtu anaiwaza, yenye maendeleo makubwa endelevu. Tufike hatua ni swala la kila mtu kuwa fair tu. Sio kila jambo ni siasa. Kuna mambo ni uchumi wa nchi na kuna mambo ni maendeleo. Kwa hiyo pale kwenye changamoto watu watoe changamoto, lakini sio mtu kachomoka tu kaneno fulani umekimbilia kwenye mtandao unaenda unadanganya watu. Kwa hiyo mimi nitumie fursa hii kusema kwanza kuendelea kuwashukuru Watanzania wengi wamekataa. Sasa hivi mnaona watu wanakataa siasa za hadaa, siasa za mbwembwe, siasa za matukio. Watanzania wengi kwa kweli, na sisi kama serikali tutaendelea kutoa habari sahihi na kwa wakati. Kwa hiyo Watanzania wengi waendelee kutarajia kwamba tutakuwa tunawapa taarifa sahihi kuhusu nchi yao inakwenda vipi. Pale kwenye changamoto pia kama tulivyoeleza leo tutazieleza na kueleza tunafanya nini kukabiliana na changamoto. Lakini pia tukumbuke kwamba nchi yetu ina sheria kwa sasa. Tuna sheria ya takwimu. Sasa wewe ukijifanya ni mtaalamu wa takwimu kuliko hata Benki ya Dunia wala Shirika la Fedha Duniani, zinatolewa takwimu za wataalamu hivi, wewe unasema hivi, nafikiri sheria itafanya kazi. Kwa hiyo wakati tunasisitiza watu wana uhuru wa kutoa maoni, lakini vile vile uhuru una mipaka, kwa maana kwamba kuna maeneo huwezi ukatoka Marekani ukasimama pale. Benki Kuu ya Marekani inasema shilingi ya dola iko hivi, wewe unatangaza umeitisha press conference na wewe unasema hivi. Kwa mimi nafikiri tunakokwenda ni kila mtu tu kwanza tuwakatae watu wa namna hiyo, lakini sisi ni jukumu letu kuendelea kutoa perspective sahihi, na tatu, kila mtu ajue tunazo sheria. Sasa mtu usikamatwe ukachukuliwa hatua ukalalamika. Tii sheria bila shuruti.